Mshukuru Mungu kwa sababu ya madhabahu hii.
Amen.
Madhabahu hii inatenda kazi kubwa sana.
Amen.
Yaani tangu mwaka 2014 nilikuwa nimenunua kiwanja nikawa nimedhulumiwa.
Yaani ulinunua kiwanja 2014 na kiwanja chako ukadhulumiwa.
Ndiyo, nikadhulumiwa ni Shinyanga.
Ulinunua wapi baba? Shinyanga, ehe.
Nimeenda sasa kwamba niende nikaweka angalau hata msingi, nikakuta kiwanja kile kimeshawekewa fensi.
Yaani ukakuta kiwanja wameshajenga fence kwenye kiwanja chako ambacho ulikinunua 2014.
Wameweka fensi. Ndiyo. Kumfuata yule aliyeniuzia akanigeuka akaniambia, mama, una kiwanja hapa. Na karatasi ni nani, nilikuwa nayo ile barua.
Yaani zile hati unazo
Nilikuwa na barua za kununulia kile kiwanja.
za kununua kiwanja, na yule ambaye alikuuzia wewe akakukataa.
Ndiyo. Akakataa, akasema mama, mimi sitambui hapa. Nikamwambia na hao hapa mashahidi niende kawalete.
Ehe.
Kaniambia hata kama utawaleta mashahidi hakuna kiwanja. Na mimi sasa nikashikwa hasira, nikaachana nayo, nikasema Mungu wangu anaweza.
Ehe. Ukaacha. Ehe.
Nikaja huku, ile barua nimezunguka nayo sehemu nyingi tu,
Ndio. Umezunguka nayo kwenye maombi na nini? Ehe.
mambo mengi tu kwenye maombi tu sehemu mbalimbali, lakini hakuna nilichofanikiwa.
Ndio.
Mpaka ile barua ilifika hatua ya kuzeeka kama inataka kuchanika.
Ndio.
Maana kuna sehemu nilipita nikaipitisha kwenye maji, na sehemu nyingine nikapita nikaipitisha kwenye mafuta, lakini hakuna.
Ehe.
Lakini namshukuru Mungu, madhabahu hii pale tulipofanya maombi yale ya kuachiliwa vilivyo vya kwetu, tukawa tumeandika na mimi nikasema kiwanja changu kiachiliwe.
Ehe. Ngoja kwanza. Kwenye maombi ule mwezi wa kuandika vilivyoshikiliwa vya kwetu viachiliwe, na wewe uliandika.
Kiachiliwe, ndio. Na mimi niliandika kiwanja changu kiachiliwe, kirudi kwenye mikono yangu.
Uliandikaje mama? Kiwanja chako kiachiliwe, kirudi kwenye mikono yako.
Ndio.
Imekuwaje sasa?
Sasa mwezi huu nikapigiwa simu.
Mwezi huu wa nani?
Mwezi huu wa 8.
Wewe umepigiwa simu wewe sasa.
Nikapigiwa simu na yule yule aliyesema mimi sikutambui wala sijui.
Yule aliyesema hakutambui wewe, kakupigia simu yeye mwenyewe.
Ndio. Kanipigia simu, maana zile karatasi nilitoaga karatasi tatu, nyingine nikamwachia mchungaji wa kule.
Ehe. Ehe.
Nikasema kama ni kiwanja changu mchungaji, naomba ukae na hiyo karatasi, nitakuja na hiyo barua nitakujaga kuichukua.
Ehe. Ehe.
Nikaiacha moja huko, moja nikamwachia yule shahidi wa kwangu, nyingine nikaja nayo mimi mwenyewe.
Mhm. Mm. Mm. Ndio.
Sasa akanipigia simu
Mwezi huu lini ilikuwa hii? Wiki au wiki iliyopita?
wiki iliyopita akanipigia simu akasema, nikapokea.
Ehe. Ehe.
Sasa kumuelewa, nikamwambia wewe ni nani? Akanielekeza. Nikamwambia niliguna hivyo.
Ehe.
Nikasema akaniambia usigune mama, kiwanja chako kipo, tunaomba utume hela nani ukapimiwe kiwanja kabisa kikapimwe.
Ehe. Eh. Eh. Ehe.
Nikasema Mungu mkubwa.
Kwa badala ya kukwambia hauna kiwanja, amepiga na fensi, yeye mwenyewe anakusaidia kukipima kiwe kiserikali kiwe cha kwako. My God, my fire, my father. Afanye na kwako kwa jina la Yesu. Hauko serious, nasema afanye na kwako kwa jina la Yesu. Nasema afanye na kwako kwa jina la Yesu. Nasema afanye na kwako kwa jina la Yesu. Wewe kumpigia simu wewe, alipiga yeye mwenyewe.
Pia yeye mwenyewe nilishasahau kabisa.
Wewe ukasahau kabisa.
Nilishasahau kabisa.
Ila ukaandika kwenye maombi yako.
Niliandika kwenye maombi.
Eh.
Akanipigia simu akaniambia kiwanja chako kiko vizuri na unaweza ukatuma hela kikapimwa.
Eh.
Akasema nitume hela mje mnidhulumu tena. Akasema hapana.
Eh.
Akasema kwani kuna shahidi yako, kuna shahidi wako? Nikampigia simu shahidi wangu, nikampigia simu mchungaji.
Eh.
Mchungaji akaenda.
Eh.
Na mimi ndo nikaenda benki nikachukua hela nikazituma, wakaenda wakapima kile kiwanja na wakanitumia risiti original ikabaki na mchungaji, wenyewe wakanitolea photocopy, wakanitumia kwenye nani WhatsApp, na mimi nikawa nimenani nitoa.
Eh. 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 Eh.
Kwa hiyo kiwanja changu sasa hivi kiko mikononi mwangu, kimerudi kabisa tangu 2014 mpaka leo.
Kwa kiwanja kimerudi tangu 2014 mpaka leo. Mungu arejeshe na vya kwako katika jina la Yesu. Nasema Mungu arejeshe na vya kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu aliyerejesha vya mama huyu arejeshe na vya kwako.
Amen.
Vyote vilivyoshikiliwa viachiwe.
Amen.
Upokee haki yako katika jina la Yesu.
Napokea kwa jina.
Upokee haki yako katika jina la Yesu.
Napokea.
Kama kitu chako kimechukuliwa kwenye ulimwengu wa roho, kimechukuliwa kwenye ulimwengu wa mwili, kwa mamlaka niliyopewa Na mafuta yaliyokuwa juu yangu.
Amen. Amen. Amen.
Na kutangazia habari njema.
Amen.
Kitu chako kimerejeshwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Mambo yako yamerejeshwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Yesu amekurejesha.
Amen.
Sema I receive, I receive, I receive.
I receive, I receive, I receive.
Sema I receive, I receive, I receive.
I receive, I receive.
Pokea kwa jina la Yesu.
Napokea.
Pokea kwa jina la Yesu.
Napokea.
Receive in the name of Jesus.
I receive.
Mambo mengi tu tangu nifike hapa. Kuna mdogo wangu alikuwa anasumbuliwa na mke wake. Mambo mengi.
Mdogo wako anasumbuliwa na mke wake.
Ulisema kwamba muandike na ndugu zenu wenye shida. Nilimwandika.
Uliandika.
Nikaambiwa Mugisha ajitambua je, maana alikuwa hajielewi. Kila anachojani watu wakimwambia hiki na hiki haelewi, anasimama kumtetea mke wake. Nikamwambia Mungu, naomba afunguke aone na yeye. Na kweli kwenye hayo maombi Alifunguka akaona vitu vingi kweli.
Mungu amefanya. Pigia Yesu makofi.
Na akanipigia simu, dada, nimeona mambo yanafunguka, watu waliokuwa wanasema ni kweli. Nikamwambia kuna Mungu ambaye ninamuomba na anatenda kazi kwenye madhabahu hii.
Amen.
Ni mambo mengi mengi mengi, nimeona mambo mengi yanatendeka.
Amen. Amen. Pigia Yesu makofi. Unasema?
Sio kama nilivyokuwa sijaja hapa. Nimekuja hapa nimeona ni mambo mengi tu.
Mambo mengi yamefanyika.
Mungu ametenda mambo.
Mungu ametenda kwenye maisha yako. Nyosha mkono kwake. Hebu sema Mungu atende zaidi.
Mungu atende zaidi.
Mungu amfanyie mengi zaidi.
Mungu amfanyie mengi zaidi.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kama ambavyo amefanya kwake, Mungu afanye na kwako.
Amen.
Afanye na kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Ubarikiwe mama. Pigie Yesu makofi kwa ajili yako.